Ndipo kambini hapa. Nikisema ACT Wazalendo, unasema Zanzibar kwanza, Zanzibar kwanza. Haya, twende kazini. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, ACT Wazalendo! Mabadiliko na uwazi. Shusha tanga, shusha tanga, shusha tanga. Safari, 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 na waje.
Haya, piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Nikisema na waje, semeni walete. Na waje, na waje, na waje, na waje. Asante sana, wamefika, wamejaa tele kambini hapa. Wapigeni makofi, mwakaribishe basi.
Haya, piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Mko tayari kwa serikali mpya? Mko tayari na rais mpya? Safi sana. Ndugu mwenyekiti wa chama chetu na inshallah rais wetu mpya Mheshimiwa Othman Masoud Othman, ndugu mwenyekiti wa chama chetu mkoa wa kichama wa Wete, viongozi wengine wetu wote, wanachama na Wazanzibari wenzangu, wassalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katujalia siku ya leo. Tangu asubuhi tuko jimbo la Kojani na alasiri hii tuko katika uwanja huu wa kambini Mchanga Mdogo, tukiwa na furaha, wazima wa afya, tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Sala na salamu ziende kwa mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kwanza mimi ni washukuru sana kwa jinsi mlivyoupendezesha uwanja, asanteni sana. Kama kuna mtu alikuwa anajihashua kaiweza Pemba, Pemba ni ile ile. Ukija na joho Pemba peremba, ukija na joho. Sasa sijui kama huyu atacho kilemba na joho atoviacha huku huku Pemba. Ndugu zangu, tunakwenda katika uchaguzi ndani ya siku chache zijazo. Wananchi wa Pemba na hasa wananchi wa hapa kambini ni katika wananchi ambao wameshuhudia madhila mengi sana katika kupigania mabadiliko katika nchi yetu. Nachokwambieni, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, safari na gharama kubwa tulioilipa inshallah inakwenda kutimia tarehe 29 Oktoba mwaka huu. Jiandaeni, jiandaeni. Kwa kawaida sisi hatusafirishi watu, si ndio? Kwa kawaida sisi hatusafirishi watu, lakini kwenye kumwapisha rais wetu mpya na kuombeni siku hiyo, kama kidau, kama kihori, kama meli, hakikisha upo Unguja unashuhudia historia kumwapisha Rais Othman Masoud inshallah.
Tupo tayari? Ndugu zangu, Pemba mmeonewa sana, na Pemba kila mtu aliyokuwa anataka kujaribu ubabe wake aliwageuza Wapemba ndio pahala pa kujaribia mapigo yake. Miaka 5 iliyopita Pemba hii watu 17 waliuliwa ili bwa mdogo aingie madarakani. Watu 17 waliuliwa. Halafu leo wewe unakuwa na ujasiri wa kutuhubiria sisi amani. Leo asubuhi nililetewa klipu yake, safura zimemjaa. Safura anasema kwamba hatuna tunachokizungumza sisi, lawama, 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 chuki, ubaguzi, fitna. Wewe kama tunafanya hayo, wewe ndio mwalimu wetu. Tumembagua nani sisi? Tuna mamlaka kubagua mtu sisi? Wewe na serikali yako ndani ya miaka 5 hii wananchi wa Pemba wasiopungua 21,000 umewanyima haki yao ya kikatiba, haki yao ya kisheria ya kuwa na kitambulisho cha Mzanzibari mlotunga sheria nyinyi wenyewe, na majina tumeorodhesha tukakuleteni. Hukuwapa vitambulisho haki yao. Anayewabagua watu sisi au wewe? Leo katika ajira, kama huna kadi ya CCM huajiriwi. Anayebagua watu sisi au yeye? Leo katika nchi hii biashara zote kubwa, kama huna uhusiano na yeye hupati tena. Mbaguzi sisi au yeye? Sasa mimi namstaajabia, nilikuwa namwambia rais wangu Mheshimiwa Othman, huyu ndo kwanza siku 3 uso safura namna hii, tukimaliza siku 45 atakuwepo bado huyu? Maana ndo kwanza tumeanza, ndio kwanza. Sijui alitegemea nini, sijui alitegemea nini. Leo ndugu zangu, kwa hakika si leo, tangu jana tumeanza ziara hii ya kampeni kisiwani Pemba. Jana tulikuweko Mnarani Makangale. Kila unapomsikiliza mtu analia dhulma alizofanyiwa na serikali hii. Leo tumekuweko jimbo la Kijani, tulikuweko mjini Kiuyu, baadaye tumevuka tumekwenda kisiwa cha Kojani, na alasiri hii tuko hapa. Kila anayezungumza anazungumzia dhulma za serikali hii ya bwa mdogo. Kila penye bahari nchi hii, baada ya kuwa neema aliyotupa Mwenyezi Mungu kaigeuza laana kwa sababu ya ufisadi wake na serikali yake. Leo bahari yote imegeuzwa hifadhi. Sasa hawa wananchi wa Zanzibar wavuvi wakavue wapi? Lakini mbali ya kuhudhuria kuvua sasa, na maeneo yote ya ardhi yanachukuliwa kila pahala. Tena hili haliko Pemba tu, Pemba na Unguja. Hoja nini? Ati wawekezaji pale Unguja pale kuna maeneo ya kihistoria Alama za Zanzibar. Nani utamtajia Zanzibar usitaje Betrasi katika kusomesha walimu? Chuo cha ualimu cha Nkrumah kinatajwa kiko wapi? Betrasi. Leo kwa sababu Betrasi ni eneo karibu ya bahari, ni eneo lenye thamani, unawafanyia Wazanzibari ati unadhani unaweza kuwafanyia Wazanzibari? Wazanzibari wameamka kabla yako. Unahamisha ati unakwenda kujenga chuo kipya cha walimu Mfenesini na mbwembwe za kufungua, ulaghai watu, kumbe unalitaka eneo la Betrasi. Kama ambavyo kahamisha skuli ya kihistoria, mnakwenda Unguja mnaijua Mji Mkongwe, skuli ya Tumekuja, skuli ya kihistoria unampa mtu afanye hoteli, ati leo Tumekuja iko Mwembeladu. Wapi na wapi Tumekuja na Mwembeladu? Kila pahala ufisadi. Leo watu rasilimali yao ya ardhi wewe unaichukua. Kila unayemwona, kama alivyosema Mheshimiwa Barashea hapo hapo tulipokaa, hebu kila mmoja amtizame jirani yake. Tizameni sura zetu. Sura zinasema dhiki ambazo tumezipata chini ya CCM. Kila nyumba inanuka njaa, uongo kweli? Halafu wewe unakaa juu ya majukwaa ati juzi hata haya hana, unasema ati uchumi umekuwa kwa 7%, tutaukuza zaidi miaka mitano. Miaka mitano hupo, tunakung'oa kesho kutwa 29 Oktoba. Lakini wewe unaposema uchumi umekuwa, umekuwa kwa nani? Nyinyi wananchi, uchumi umekuwa makwenu majumbani nyinyi? Kuna mtu ambaye uchumi wake umekuwa miaka mitano hii? Kuna mtu ambaye kipato chake kimeongezeka miaka mitano hii? Ndio yale nayowaambia, wakisema uchumi umekuwa, umekuwa kwao, kwa familia zao, kwa wakwe zao, shemegi zao waliowaleta Zanzibar, kwa sababu Zanzibar wamegeuza mtaji wao wakiwafisidi wananchi masikini wa Zanzibar. Huyu aliona miaka mitano mingi sana, na tulimwambia itafika siku khiana uliomfanyia mzee wetu Maalim Seif, tulimwambia itafika siku tutakulipa, na siku yako imefika. 29 Oktoba utafunga virago na ulokuja nao utatuachia nchi yetu. Mko tayari kwa mabadiliko Zanzibari? Asanteni sana. Leo serikali nzima imekuwa kazi yake kuhudumia wawekezaji badala ya kuwahudumia Wazanzibari. Wakizungumza uchumi umekuwa, umekuwa kwa wawekezaji, si kwa mwananchi wa Zanzibar. Serikali ya wananchi ambayo mzee Karume aliitangaza Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Leo wewe kila ukikaa unazungumzia uwekezaji, uwekezaji, ama uwekezaji huo ungekuwa una tija kwa wananchi sawa, lakini uwekezaji huo kazi yako ni kukwapua ardhi za watu Unguja na Pemba. Tutakuhamisha, tuchukue mamlaka yetu katika nchi yetu. Na baada ya hapo nini tutafanya, atakuja kuambia rais wetu Mheshimiwa Othman Masoud. Lakini nimalizie kwa ada yangu. Niliahidi na nyinyi mnakumbuka kwamba kila mkutano tutauanika ufisadi wake mmoja. Jana nilianza Makangale, leo nataka kuzungumza ufisadi wa pili Ambao kwa wananchi wa Pemba ndo roho zao, ndio maisha yao. Suala la karafuu. Suala la nini? Karafuu. Ndugu zangu, mnakumbuka, wazee wanakumbuka, vijana wanaweza kuwa hawakumbuki, sababu miaka 15 ni mingi, lakini wazee mnakumbuka mpaka 2010 karafuu ilifika bei kubwa hapa, mlikuwa mkipewa shilingi 4,000 kwa kilo. Uongo kweli? Neema ya mwanzo hatukuchukua serikali, tulitia mguu mmoja tu katika serikali ya umoja wa kitaifa mwaka 2010 chini ya almarhum Maalim Seif. Mwenyezi Mungu alitie nuru kabri lake, Mwenyezi Mungu ampe pepo ya Firdaus. Yeye na wasaidizi wake walipoingia tu wakatetea sera yetu kwamba mkulima wa karafuu alipwe si chini ya 80% ya bei ya karafuu katika soko la dunia. Ndio kama mnakumbuka, ikapanda kutoka 4,000 mpaka 14,000. Lakini leo mwaka wa 15 imeongezeka tena, simeganda hapo hapo. Na ndani yake mnafanyiwa kila khiana. Uongo? Mara unaambiwa kuna chungio linachunga. Ndugu zangu, mwananchi wa Pemba kafanywa yeye kazi yake kuhangaika, lakini chumo akachuma wengine. Leo sisi sera yetu tunataka mwananchi mkulima karafuu ndio afaidike, na kufaidika ni kuliwacha soko la karafuu soko huria, waje wanunuzi washindane, mkulima apate faida yeye. Huyu akisema nanunua kwa 14,000, huyu aseme nanunua kwa 18,000, huyu aseme nanunua kwa 20,000. Mkulima mwenyewe ataona wapi pana maslahi na yeye. Lakini kilichofanyika nini? Chini ya sheria zao wao wenyewe, ZSTC anaambiwa ndio mnunuzi pekee, au sivyo? Na bei wanaweka wao, lakini wa kununua kutoka ZSTC kwa mujibu wa sheria, ZSTC walipaswa wao ndio waamue nani wa kumuuzia karafuu nje ya nchi katika bei ambayo inatija kwa Zanzibar na watu wake. Lakini nikwambieni kilichofanyika, nikwambieni kilichofanyika. ZSTC hawana kauli yoyote. Aliyejipa mamlaka kama kawaida yake, kila pahala lazima ulaji, kaamua yeye. Kampuni moja tu ya Singapore inaitwa Norman Boy. Norman Boy ndo ZSTC wametakiwa wamuuzie yeye kwa bei aliyoitaka yeye. Hakuna kushindanisha soko. Huyu anapewa kwa bei anayotaka yeye, yeye anakwenda kuuza kwa bei anayotaka yeye. Na karafuu ya Pemba, ndugu zangu, ndo karafuu bora yenye thamani kuliko karafuu zote duniani. Kuna watu Na makampuni yananunua karafuu kutoka India, kutoka Madagascar, kutoka Brazil na kwingineko, Komoro, lakini ili wauze shati wapate karafuu ya Pemba wapiganishe. Na haya yanakuja pia kwa sababu ya ujinga mwingine wa serikali ya CCM. Tumeshindwa kukamilisha kazi aliyoianza Mheshimiwa Nassor Mazrui alipokuwa waziri wa biashara ya kufanya branding ya karafuu za Zanzibar. Kwa sababu tungefanya branding ya karafuu za Zanzibar, hakuna mtu angechukua karafuu ya Zanzibar hasa ya Pemba akaenda akapiganisha na karafuu yake iliyokuwa haina maana, akaifisidi karafuu ya Zanzibar thamani yake duniani. Sasa ndugu zangu, wala sio mbali pale, nimekaa pale sasa hivi nilikuwa natizama bei sasa hivi ya soko la dunia inafika kwa kilo moja karafuu mpaka dola 11 za Kimarekani. Mpaka ngapi? Dola 11. Dola 11 ni shilingi hazipungui 27,000. Wewe unalipwa ngapi Pemba? 14 kwa kilo. 14,000. Duniani ngapi? 27,000. Sasa tunajua bei inaweza ikapanda ikashuka, lakini haishuki ikafika 50%. Sasa jiulize wewe unalipwa 14,000, chukua hiyo 27,000. Nimemsikia mmoja asema 28,000, na chukua 27,000, 13,000 hizi zinakwenda kumnufaisha nani kwa kila kilo moja? Nilikuwa natizama pale tena, kuna kazi katika kazi ya branding, ni kazi ya kunamna kupackage, kutengeneza vifungashio vya kisasa. Nimemwonyesha mratibu pale, Mwalimu Rashid shahidi wangu, kichupa tu kimetengenezwa vizuri, kimesarifiwa vizuri, kimepigwa lebo nzuri, na kama una mtandao hapo, fungua utizame, ingia Google, tizama kampuni inaitwa Burlap and Barrel, halafu andika Pemba Cloves. Kichupa cha karafuu gramu 340, sio kilo, kilo moja maanake ni gramu 1000, au sio? Kichupa cha gramu 340 kinauzwa kwa dola 39.99. Fungua sasa hivi vijana mlokuwa tundu, fungueni tazama. Andika Pemba Cloves, alafu tia jina la kampuni Burlap and Barrel uone. Sasa dola 40, maana 39.99 dola 40 kwa sababu ya branding. Lakini kichupa kimeandikwa nini? Pemba Cloves. Na mwenyewe katika wale wenye kampuni katika kutangaza wanasema sisi tunafanya kazi na wakulima karafuu wenyewe, karafuu yetu ni safi, imechumwa kwa mkono, imeanikwa kwa mkono. Umekuja kuichuma wewe huku? Umekuja kuianika wewe huku? Mateso wanapata wananchi wa Pemba, kunufaika wanufaika wengine. Dola 40 kwa gramu 340. Dola 40, fanya wewe hesabu ni shilingi ngapi? Kila dola moja ni shilingi 2600 na ushei. Hivi ndivyo mnavyokamuliwa na nchi zangu. Lakini hoja yangu iko hapa kwamba leo Hata ZSTC, shirika la biashara la taifa, hawana mamlaka. Anakaa mtu mmoja anasema unamuuzia mnunuzi mmoja tu, Norman Boy. Na huyu huyu nimalizie, ndiye aliyepewa kiwanda cha Makonyo, huyo huyo Norman Boy. Kazi kubwa iliyofanyika pale, na tangu kapewa mnaopita, tazameni pale panafanyika uzalishaji gani pale kwenye kiwanda cha Makonyo sasa hivi. Kapewa kakifunga kukifisidi, apate kudhibiti bei aliyotaka yeye kuuzia nje. Wewe mwananchi unateseka. Hivyo ndivyo ambavyo wakamua wananchi, alafu wakawa na ujasiri wa kukaa juu ya majukwaa wakasema yajayo neema tupu, yajayo neema kwako, familia yako, wako na shemegi zako, huku unawamaliza wananchi wa Zanzibar. 29 Oktoba tumeamua wewe na ufisadi unaosimamia unafunga virago, tunachukua nchi yetu. Nilisema Unguja, uchaguzi huu utashindaniwa kwa hoja tatu. Katika hoja hizo, moja nilisema ni ufisadi dhidi ya uwajibikaji. Huu ni ufisadi na tumeushuhudia katika kila sekta. Leo ndio nimesema kila siku moja kashfa moja ufisadi, leo ya pili. Zihesabuni, hata kama tuko Unguja, fuatilieni mjue nchi hii kiasi gani ilivyofisidiwa. Ndio maana leo nasema inakuwaje umetangaza milioni 1 kima cha chini cha mshahara? Haiwezekani, haiwezekani chini ya serikali ya kifisadi yenu. Itawezekana chini ya serikali ya wananchi wa Zanzibar na rais wao waliomchagua Othman Masoud Othman, inshallah. Na nikuulizeni, ufisadi wa serikali ya Bwa Mdogo ndio huo, lakini nikuulizeni, miaka 28 Othman Masoud anaitumikia serikali, mmewahi kumsikia na kashfa? Mmewahi kusikia kashfa yake? Mmewahi kusikia kachukua shilingi ya mtu? Kwa hivyo tarehe 29 Oktoba tutaweka pembeni ufisadi, tuchague uwajibikaji chini ya rais msafi safi kabisa Othman Masoud, aiongoze nchi yetu, atononoshe maisha yetu inshallah. Wewe mwananchi wa Zanzibar, ukishakuwa unalipwa vizuri na karafuu yako, utahitaji ghorofa ya serikali? Si utajenga ghorofa yako mwenyewe? Si utashiba wewe mwenyewe na familia yako? Si utasomesha mwenyewe watoto wako? Ukiumwa si utajitibu mwenyewe? Hiyo ndio neema tunayotaka, sio neema za maigizo za kufaidisha watu kwa gharama ya migongo yetu. Wananchi wa Pemba, baada ya maelezo hayo, na hasa wananchi wa hapa jimbo la Kojani, nikuulizeni, baada ya maelezo hayo, kuna mtu atamchagua bwa mdogo hapa? Kuna mtu atamchagua bwa mdogo hapa? Kuna mtu atamchagua Chande hapa? Hebu watakaomchagua bwa mdogo mkono juu. Watakaomchagua bwa mdogo mkono juu. Nawaomba jamani, namuombea japo moja jamani, yupo? Watakaompa kura mwana kindakindaki Mzanzibari asiye na doa Othman Masoud Othman, naomba mkono juu.
Haya, peperusha bendera, wanangu bendera, sijaona bendera, wanangu. Haya, twende peperusha bendera, wanangu bendera, sijaona bendera, wakina mama. Haya, twende mikono juu, wanangu mikono juu, twende mikono juu,
Nyanyua mkono juu,
twende mikono juu, sijaiona mikono juu. Haya, mikono juu, twende tena mikono juu.
Sasa usiteremshe mkono DJ Katari. Hapo hapo